Let me introduce myself. My name is Roberto Fazaña.
Nijitambulishe kwenu, naitwa Robert.
My family and I are living on the ship for 2 years and 10 months.
Mimi na familia yangu tunaishi kwenye meli kwa miaka 2 na miezi 10 sasa.
But we have served in missions for 30 years.
Lakini tumekuwa tukihudumu katika umishonari kwa miaka 30.
And today we have heard several testimonies of how God has called us to missions.
Na tumesikia shuhuda mbalimbali za kila mmoja wetu namna ambavyo aliitwa katika umishonari.
And I would like to take you to a passage on the Bible that speaks about the kingdom of God and how this connect with what we have been sharing today.
Nataka niwapeleke katika kifungu katika maandiko kinachozungumzia kwa habari ya wito wetu kwa Mungu na namna gani kinashikamana ama kuungamana na kile ambacho nataka kuwashirikisha leo.
And I would like to invite you to open your Bibles in Matthew, the Gospel of Matthew,
Na niwaombe tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Injili ya Mathayo
chapter 13, verses 47 to 50.
sura ya 13 mstari wa 47 mpaka wa 50.
Once again, the kingdom of heaven is like a net that was let down into the lake and caught all kinds of fish. When it was full, the fishermen pulled it up on the shore.
And I will read.
Then they sat down and collected the good fish in a basket, but threw the bad away. This is how it will be at the end of the age. The angels will come and separate the wicked from the righteous and throw them into the blazing furnace, where there will be weeping and gnashing of teeth. Have you understand all these things?
Mathayo sura ya 13 mstari wa 47 mpaka wa 50 nitasoma. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
I come from South America, Ecuador.
Natoka Ecuador ambako ni Amerika ya Kusini.
I was born in a city similar to your city.
Mji ambao ninatokea ni karibu unafanana na huu.
We also have a beach, and we always have the opportunity to see fishermen fishing.
Tuna bahari, tuna beach na mara nyingi tunaona wavuvi wakivua.
And it's interesting that Jesus chose this illustration to talk to us about the kingdom of God.
Na ni ajabu kwamba Mungu alichagua mfano wa aina hii kuzungumza na sisi kuhusiana na ufalme wa Mungu.
And I would like this morning to talk about three different points or lessons that we can see from this illustration of the kingdom of God.
Na asubuhi ya leo, mchana wa leo, ningependa kuwashirikisha masomo matatu ambayo tunajifunza kutoka katika huu mfano ambao Yesu ameutoa akihusianisha na ufalme wa Mungu.
The first one, it speaks about an action. Somebody have to throw the net into the sea.
Na somo la kwanza linahusiana na tendo ambalo ni la kutupa nyavu katika bahari.
Now, one of the things that you see when you see a fisherman is these people not just have to know what they do, but they have to have passion and patience.
Na kati ya vitu vya msingi ambavyo unaviona katika hiki wanachokifanya cha kutupa nyavu katika neti ni kwamba huyu mtu lazima afurahie kile anachokifanya, apende kukifanya, lakini pia awe na ufahamu wa hicho kitu.
Then when Jesus is talking to us and say that the kingdom of God is like a net that was let down into the lake,
Na Yesu anazungumza na sisi kwa mfano akisema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na nyavu ambazo zilitupwa baharini.
he's talking about his people that have the passion and the patience to cast down the net.
Anazungumzia kwa habari ya watu wake ambao wana moyo na shauku, lakini pia wana uvumilivu wa kufanya kazi ya kutupa nyavu.
The second thing that I want to share with you this morning
Na kitu cha pili ambacho napenda kuwashirikisha,
that we can learn from this illustration
ambacho tunaweza kujifunza katika mfano huu,
is that the vision of God is not selective.
ya kwamba maono ya Mungu hayana ubaguzi.
When you fish with a net, you cannot choose what fishes are you going to get into the net.
Kwamba unapovua ukiwa na nyavu, hautachagua samaki gani aingie katika nyavu.
You throw the net in the sea and you get all kinds of things.
Unachofanya unatupa ile nyavu na vitaingia vitu mbali mbali.
And again, Jesus is telling us that the kingdom of God is that like that net that is thrown into the sea, and it says in his word that it gets all kinds of fish.
Na Yesu anafananisha ufalme wa Mungu na nyavu ambayo imetupwa katika bahari, na kwamba viumbe wa aina mbalimbali na samaki wa aina mbalimbali wote wameingia.
Then the kingdom of God is not selective,
Kwa hiyo ufalme wa Mungu haubagui,
but it has a final day.
lakini una siku yenye hatima ama ya mwisho.
And it says that the fisherman, once he fish or she casts the net, he brings it to the shore and starts selecting the fish.
Na anasema kwamba sasa mvuvi anapokuwa amekwisha kutupa neti na samaki wa kila aina wameingia, ataivuta ile nyavu aitoe baharini, ndipo ataanza kuchagua.
But let me go deeply into these points to explain it better.
Sasa hebu niingie ndani katika pointi hizi ili nieleze kwa undani.
God chose man to be part of his plans of salvation. A part of his plan of salvation.
Mungu anachagua watu ili wawe sehemu ya mpango wake wa wokovu.
He chooses us to be a blessing to the nations.
Ametuchagua tuwe baraka kwa mataifa.
He doesn't need us. He could have thrown the net by himself.
Inawezekana asingetuhitaji, angeweza kutupa neti yeye mwenyewe.
But he decided to choose us in our imperfections to go and cast the net.
Lakini akaamua kutuchagua sisi katika udhaifu wetu kwamba twende tutupe nyavu.
Let's read together what the Bible says in 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9.
Tusome kwa pamoja Biblia inasemaje katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili sura ya 3 mstari wa 9.
But you are the chosen people.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
You are a royal priesthood, and you are a holy nation and God's special possession.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru ya ajabu.
Notice he is highlighting these qualities of his people. He says, you are my chosen people. You are my royal priesthood. You are my holy nation. You are my special possession.
Anaeleza sifa za hawa watu wake. Anasema kwamba sisi ni mzao mteule, anasema kwamba sisi ni kuhani wa kifalme, na anasema ni taifa takatifu, watu wa milki yake.
But the word of God doesn't finish there.
Lakini neno la Mungu halishii hapo.
There was a purpose why he chose you. It was a purpose why he declared that you are his holy nation.
Kuna kusudi ya kwa nini amekuchagua na kuna kusudi kwa nini anakutangaza wewe kuwa taifa takatifu.
And the Bible verse continues saying that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light.
Na anaendelea mbele, maandiko yanaendelea mbele kusema ya kwamba amekuita wewe ili ukazitangaze fadhili zake katika nuru yake ya ajabu.
Then we cannot worship God just because of he has called us to be the holy nation.
Okay?
We cannot worship God just because he has called us to be his holy nation.
Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa sababu tu ametuita kuwa taifa takatifu,
God wants to be worshipped by us doing his promises, doing his purposes in this world.
bali anataka tuendelee kumwabudu wakati tukilifanya kusudi lake, tukifanya na kutimiza ahadi zake.
Ephesians also reminds us that God created us before the creation of the world.
Waefeso pia inatukumbusha kwamba Mungu alituumba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu.
And he saved us by grace through faith.
Alituokoa kwa neema, kwa imani,
And he continues and he said, for a purpose, for good works.
Na alifanya hivyo kwa kusudi ili tuweze kuyatenda yaliyo mema.
Then God prepared in advance all this plan.
Kwa hiyo Mungu aliandaa mipango hii yote mapema,
And he wants us to be part of that plan.
na anataka tuwe sehemu ya mpango walionao.
In John 20:21, it says, as the Father has sent me, I am sending you.
Katika Yohana 20:21 anasema ninawatuma ninyi kama Baba alivyonituma mimi.
And then out of that mandate, he says, receive the Holy Spirit.
Na kutoka katika agizo hilo kuu anakwambia pokea Roho Mtakatifu.
Then God is calling all sorts of people.
Kwa hiyo Mungu anaita watu wa aina zote.
We hear the testimony of Johan. He studied psychology.
Tumesikia ushuhuda wa Yothani ambaye yeye amesoma saikolojia,
And I'm sure one day God is going to use his studies for his glory in his kingdom.
na nina uhakika ipo siku ambayo Mungu atatumia ile taaluma aliyoisomea hata kama haitumii sasa kwa ajili ya utukufu wake na ufalme wake.
And God is calling today everybody to be part of his kingdom.
Colin?
God is calling everybody to be part of his kingdom.
Mungu anamuita kila mtu kuwa sehemu ya ufalme wake.
We recently have the opportunity to visit different countries in the Arabian Peninsula.
Hivi karibuni tumepata fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali ya Ghuba ya Uarabuni.
One of the challenges on these countries is we cannot preach the gospel openly.
Changamoto mojawapo ya nchi hizo za Uarabuni ilikuwa ni kwamba hatuwezi kuhubiri Injili kwa uwazi.
But it was very interesting to find many Christians like you and me
Lakini ilikuwa ni ajabu kwamba tumekutana na Wakristo huko kama mimi na wewe
working with their careers in those countries,
wakifanya kazi katika nchi hizo,
and by their testimony being an example of who God is.
na wakiwa na ushuhuda na wakiwa mfano, wakiishi maisha ya mfano ya Mungu ni nani kwenye maisha yao.
We found doctors working in hospitals,
Tumekutana na madaktari wakifanya kazi katika mahospitali,
teachers working in schools,
walimu wakifundisha mashuleni,
people that like sports using sports to reach to the gospel.
watu wanaofanya michezo, wanaopenda michezo wakifanya michezo kupeleka Injili.
There is not any exception for you not to be involved in God's work.
Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ama kizuizi chochote cha kwa nini huwezi kumtumikia Mungu.
I also told you that I am Latin America. I'm from Latin America.
Nimewaambia pia kwamba nimetoka Latin America.
Latin America is very similar to Africa.
Latin America inafanana sana na Afrika.
Other people brought the gospel to Latin America hundreds of years ago.
Na watu wengi walileta Injili katika Latin America kama miaka 100 iliyopita.
For many years, Latin America thought that we cannot be part of what God was doing in the rest of the world.
Kwa miaka mingi Latin America haikujua kwamba ingeweza kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anafanya ulimwenguni kote.
Until God told us, that there is not exception. We are not exempted of the work of God.
Lakini Mungu alituongoza na ya kwamba sisi hatuna kizuizi cha kufanya kazi ya Mungu.
The Grand Commission is not just for a group of people.
Agizo kuu la kufikia ulimwengu sio tu kwa ajili ya watu wachache.
The Grand Commission, the Great Commission is for everybody that have received Christ in their lives.
Agizo kuu ama wito mkuu wa kufikia ulimwengu ni kwa ajili ya kila mtu ambaye amempa Kristo maisha yake.
But the enemy has kept us trapped with many excuses.
Lakini adui ametuweka katika mtego wa excuse mbalimbali, yani una sababu mbalimbali za kwa nini huwezi kufanya kazi ya Mungu.
And today you see in Latin America big churches with thousands of members,
Lakini Latin America sasa tunaona kuna makanisa makubwa yenye maelfu ya washirika.
but just focus on their own needs and not seeing at the needs of others.
Lakini ni kwamba wao wanatazama mahitaji yao tu, lakini hawapati yale maono ya kuwafikia watu wengine ambao hawajafikiwa.
God is counting with all of us.
Mungu anatutazama sisi wote kufanya kazi yake.
This morning I asked a question. Do you know what is one of the continents more represented on the ship?
Asubuhi ya leo niliuliza swali katika ibada ya kwanza kwamba unafahamu ni taifa gani ambalo lina watu wengi katika huduma ya meli?
Because normally when we see a ship full of missionaries, we immediately have an image of what kind of people are in that ship.
Mara zote tukiona meli imejaa watu wanaofanya watendakazi, kuna namna ya picha tunayoipata ya kwamba hawa watu watakuwa ni wa taifa gani katika huduma hii.
But let me tell you, the 30% of the people on board Logos Hope are Africans.
Lakini nikwambie ukweli ni kwamba 30% ya watu ambao wanatumika katika ile meli ni Waafrika.
Christians, Africans that decide to obey the promise of God and are part of what God is doing in the world.
Wakristo wa Afrika walioamua kutii kusudi la Mungu na wito wa Mungu na kuwa sehemu ya kusudi kuu ambalo Mungu analo kwa ajili ya ulimwengu.
Do you know where the biggest church, the biggest Christian church in the world is?
Unajua kanisa kubwa ulimwenguni liko wapi?
It's in Africa, brothers and sisters.
Liko Afrika.
It's here.
Liko hapa.
It's the time for Africa.
Ni wakati wa Afrika.
God has blessed you to bless the nations.
Mungu ametubariki, amekubariki kubariki mataifa mengine.
And He wants you to be part of what He's doing in the rest of the world.
Na anataka uwe sehemu ya kila anachokifanya katika ulimwengu wote.
My second point was that the vision of God is not selective.
Na point yangu ya pili ilikuwa ni kwamba maono ya Mungu hayabagui.
I don't know if you pay attention, but I'm going to read again the first part of the Bible verse that we read.
Nitasoma tena sehemu ya kwanza ya ile ya mstari wa Biblia tuliousoma wa Mathayo 13:47.
It says, the kingdom of heaven is like a net
Amesema kwamba ufalme wa Mungu ni kama nyavu.
that was let down into the lake and caught all kinds of fish.
Umefananishwa na nyavu ambayo ilitupwa katika bahari na kukusanya aina zote za samaki.
The kingdom of God is for all kinds of people.
Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu wa namna na aina zote.
There is not exception, brothers and sisters.
Hakuna ubaguzi.
The vision of God is not selective.
Maono ya Mungu hayabagui.
2 Peter 3:9
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9.
says the following. I'm going to read it slow for you to translate. It says, the Lord is not slow in keeping his promise,
Mungu hachelewi kutimiza ahadi zake
as some understand slowness.
kama ambavyo tunakufikiria kukawia.
Instead, he is patient with you.
Lakini yeye ni mvumilivu kwetu,
Now, this is the important part.
na hii ni muhimu sana
No wanting anyone to perish,
kwa sababu hataki hata mmoja apotee,
but everyone to come to repentance.
lakini kila mtu airejelee toba.
Do you see the contrast in these two words?
Unaona ufananisho na utofautiano katika hizi sehemu mbili za huu mstari.
He doesn't want anyone to perish,
Hataki hata mmoja apotee,
but he wants everyone to come to repentance.
lakini anataka wote waifikirie toba.
God's vision is not selective.
Maono ya Mungu hayabagui.
God's love is not selective.
Upendo wa Mungu haubagui.
God's forgiveness is not selective.
Msamaha wa Mungu haubagui.
God's grace is not selective.
Neema ya Mungu haibagui.
God's justice is not selective.
Haki ya Mungu haibagui.
What have the church done with the vision of God?
Kanisa la Mungu limefanya nini na maono ambayo imepewa na Mungu?
And again, I am not part of the church in Africa. I don't know so much about the church in Africa.
Kwa mimi si sehemu ya kanisa la Afrika, sijui mengi,
But many churches in Latin America have become very selective.
lakini ninajua kuhusu Latin America kwamba makanisa mengi yamekuwa na ubaguzi.
Many churches in Latin America look like a social clubs.
Makanisa mengi yamekuwa sasa kama klabu za kijamii tu.
You have certain requirements to belong to certain churches.
Unatakiwa uwe na sifa fulani ili uweze kuwa katika kanisa fulani.
Certain people is not allowed in certain churches in Latin America.
Aina fulani ya watu hawaruhusiwi katika kanisa fulani fulani.
We have been selective.
Tumekuwa na ubaguzi.
We have become, our own strategies have override the strategy of God. Our own plans have overcome or override the plans of God.
Mikakati yetu na mipango yetu imeizidi mikakati na mipango ya Mungu.
Now let me give you some statistics For you to know what I'm talking about.
Ngoja nikupe takwimu kidogo ili uelewe kile ninachozungumzia.
Do you know how many people live in the earth, in the planet Earth? How many people?
Unafahamu ni watu wangapi wanaishi katika hii sayari dunia?
We have 8 billion people.
Tuna watu bilioni 8.
Do you know how many of those 8 billion people have never heard about Jesus?
Unafahamu kati ya watu bilioni 8 ulimwenguni kote wangapi hawajawahi kusikia kuhusu Yesu?
And I think that my brother Leo mentioned about it.
Na kaka yangu Leo alizungumzia kuhusu hilo.
3 billion people have never heard about Jesus Christ.
Bilioni 3 ulimwenguni kote hawajawahi kusikia kuhusu Kristo.
The task is big, brothers and sisters.
Na kazi ni kubwa sana wapendwa wangu.
We are 255 nations. 255 nations.
Sisi tuko mataifa 257 ulimwenguni kote.
There are more than 6,000 languages in the world that needs translation.
Na kuna zaidi ya lugha 6,000 na kadhaa ambazo zinahitaji kutafsiriwa.
God needs our work to be able to reach others with the gospel.
Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi tushiriki katika kazi hii ya kuwafikia watu na Injili.
I also learned that in Tanzania there is a lot of people groups.
Na katika nchi, nimejifunza pia kwamba Tanzania pia kuna makundi mbalimbali.
I learned that there is 157 people groups in Tanzania.
Nimejifunza kwamba kuna makabila 157.
28 of those 157 are considered unreached people groups.
Na makundi ya hayo ya lugha, kati ya hayo 28 yanafikiriwa kwamba hayajafikiwa na Injili bado.
That means that 7 million people in Tanzania have never heard about the name of Jesus.
Hiyo ni takriban milioni 7 ya Watanzania wote ambao hawajafikiwa na Injili ya Yesu Kristo.
I want to ask you, who is responsible to take the gospel to those people?
Nataka nikuulize, nani anawajibika kuwafikishia watu wao Injili?
God needs our hands.
Mungu anahitaji mikono yetu.
Not God needs our involvement.
Mungu anahitaji tushiriki huduma hii.
And beyond the people groups, we all also have other tragedies in the world. We have all other tragedies in the world.
Tuna majanga mbalimbali ulimwenguni.
We have drug trafficking.
Tuna watu wanauza madawa ya kulevya.
We have human trafficking,
Tuna watu ambao wanasafirisha watu binadamu bila kwa njia zisizo halali.
labor trafficking.
Tuna watu ambao wanafanya usafirishaji wa wafanyakazi isivyo halali.
The world is in total misery and needs the love of God.
Kwa hiyo ulimwengu uko katika hali isiyotakiwa na wanahitaji upendo wa Mungu.
The ultimate vision of God was that everybody get to know the good news.
Na kusudi la Mungu la upendo wake ni kwamba kila mtu apate kuzijua habari njema.
A very well-known Bible verse in Revelation 7, 9 to 10 speaks about this.
Na andiko linalojulikana na ulimwenguni kote, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10 unasema,
And it says, after this I looked, and there before me was a great multitude.
natazama nalitazama, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu,
That one that could count, from every nation, from every tribe, from every people, and every language,
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha,
standing before the throne and before the Lamb.
wakisimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo.
The vision of God for the church is like when they comes back, we can see people from every language, from every nation, from every tribe, praising the name of God.
Maono ya Mungu na kusudi lake ni kwamba atakaporejea aone watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha wakisimama mbele ya kiti cha enzi na kubariki jina lake.
I remember a long time ago, one preacher mentioning that the church today was very similar to Jonah.
Na nakumbuka wakati fulani mhubiri mmoja alisimama na kusema kwamba kanisa la leo linafananishwa na Yona.
He said that the same kind of sickness that Jonah suffered, the church is suffered today.
Nasema kwamba ugonjwa ule ule ambao Yona alikuwa nao, kanisa la Mungu leo linao.
And let me try to explain. Let's see if in the translation we can explain this.
Naomba nieleze kwa kina kidogo na natumaini mtafsiri pia ataweza kueleza.
He said that Jonah suffered of orientation disorder.
Oh my God.
Like when you are lost and you don't know where to go, orientation disorder.
Okay, Yona alipata ugonjwa unachukuliwa kama ugonjwa kwamba alikosa mwelekeo, alishindwa kujua anatakiwa aelekee wapi.
Because the Bible said that God called Jonah to go to Nineveh.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alimuita Yona aende Ninawi,
But he went to the opposite side. He went
lakini yeye akaenda upande tofauti kabisa.
to Tarshish.
Akaenda Tarshishi.
And many people today and many churches today are going against the will of God.
Na ndivyo ilivyo sasa katika makanisa. Watu wengi leo wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
That doesn't mean that they are doing something wrong.
Haimaanishi kwamba wanafanya kitu kisicho sawa, wanafanya dhambi.
But God is calling them to go to Nineveh to preach, but they decide to go to Tarshish.
Lakini ni kwamba Mungu anawaambia waende Ninawi kuhubiri, wao wanaamua kwenda Tarshish.
Now, he also said that Jonah suffer of a sleepiness disorder.
Lakini pia alizungumza kwamba Yona alipata ugonjwa wa kutokulala sawa sawa.
I agree with her.
Alipata ugonjwa wa kulala sana, usingizi uliozidi.
Why he said that? Because all the sailors were afraid and each cried out to his own God when this is happening on the ship.
Kwa sababu anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu wakati meli ikipata msukosuko, watu wote walipiga kelele wakimuitia kila mtu Mungu wake.
But Jonah has gone below deck where he lay down and fell into a deep sleep.
Lakini Yona alikuwa ameingia chini na amelala wala hana habari.
And he said that the church is having the same problem today.
Na akasema kwamba kanisa lina ugonjwa huo huo leo.
Some of the Christians are also very lazy today.
Baadhi ya Wakristo ni wavivu sana siku hizi.
We are becoming very comfortable.
Tumeridhika sana.
Many people on the ship is becoming very comfortable.
Watu wengi katika meli wameridhika sana, yani katika meli hii ya ulimwengu wa kanisa.
Sometimes we go to places and we have to remind them the reason why they are on the ship.
Wakati mwingine natakiwa hata wakumbushwe ni kwa nini wapo katika meli.
And many times we have to remember the reason why you are in the church.
Wakati mwingi umetakiwa kukumbushwa kwa nini upo katika kanisa.
It's not to get so comfortable.
Sio tu uridhike ukae tu.
Comfortable chairs, air conditioning.
Kanisa lililokaa vizuri, kuna hali ya hewa nzuri, kuna AC.
Yeah, it's very nice to be here inside.
Unajisikia vizuri ukiwa hapa.
But God asks us to come to the church because it's the headquarters where we receive, new food, new spiritual input.
Lakini Mungu anatuita kuwa katika kanisa ama kuwa sehemu ya kanisa, kwa sababu hapa ni kama makao makuu, sehemu ambapo ndo unapata chakula kipya, unapata vitu vipya ambavyo na wewe unaweza kupeleka kwa wengine.
But not to fall asleep,
Lakini sio uje hapa kulala,
but to get new strength and go out and preach the gospel.
bali uje hapa upate nguvu mpya, uende nje na uhubiri injili ya Kristo.
I want to be very, very clear this morning
Nataka niweke wazi ama kwa ufasaha zaidi leo,
because I don't want to be in trouble with the pastor.
kwa sababu sitaki nipate shida na mchungaji wangu na mchungaji wenu.
I'm not saying that everybody have to go on the ship or everybody have to go to the least rich.
Na sisemi kwamba kila mtu lazima aende kwenye huduma ya meli ama kila mtu lazima aende kwenye huduma ya nje.
What I'm trying to say is each of us has a purpose why we are in the church.
Ninachotaka kusema ni kwamba kila mmoja wetu ana kusudi la kuwepo katika kanisa.
All of us has a responsibility in the big plan of God to reach for the nations.
Kila mtu ana wajibu katika kusudi na mpango mkubwa wa Mungu wa kuwafikia mataifa.
And the reason why he died in the cross for you was not just for you to sit in the church.
Na kusudi kubwa la kufa kwake msalabani alikuwa ili wewe uwe sehemu ya kanisa na ukae tu.
It was because he wanted you to go and share the good news with others.
Ni kwa sababu alitaka wewe upokee lakini pia upeleke kwa wengine.
The last point that I want to emphasize today before my time is gone
Na pointi yangu ya mwisho ambayo nataka kusisitiza leo kabla muda wangu haujaisha
is that the time is coming to an end.
ni kwamba tumefika mwisho.
He explained in this illustration that the kingdom of God is like this net that once you fish, you take the net out of the water and choose the fish.
Ni ametumia mfano wa neti wa nyavu na bahari kwa kuelezea ufalme wa Mungu. Anasema ni kama mvuvi anapopeleka nyavu katika kilindi cha bahari, akisha kukamata samaki wa aina mbalimbali, anatoa nje na anaanza kuchambua.
And I hope when God sends Jesus for the second time,
Ninaamini kwamba Yesu atakaporudi kwa mara ya pili,
he finds a world where everybody had had the opportunity to hear about Jesus.
ninatamani kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili akute ulimwengu ambao kila mtu amepata fursa ya kumsikia Kristo.
Because it's not our responsibility to choose to whom we preach.
Kwa sababu sio wajibu wetu kuchagua tumuhubirie nani,
He said that at the end, the angels will decide who comes and live eternal life with God.
kwa sababu anasema kwamba ule mwisho ndio utakaochagua, utakaotambua, utakaotenganisha nani ataishi katika ufalme wa Mungu milele na nani hataishi katika ufalme wa Mungu milele.
And we will be part of that selection.
Na sisi tutakuwa sehemu ya kuchaguliwa huko,
We will be witnessing the selection.
na tutashuhudia pia kuchaguliwa huko.
Let me finish with a Bible verse in Romans 10, verses 14 to 15.
Nimalizie kwa andiko la Warumi sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 15.
And this Bible verse is a final challenge for you, brothers and sisters.
Na nataka andiko hili likupe changamoto ya mwisho kabla sijamaliza.
The Bible gives us several questions for us to answer.
Biblia inatupa maswali kadhaa tuyajibu,
And I will ask you to reflect on those questions.
na ninataka uyatafakari maswali haya.
Romans 10:14 to 15 says, How then can they call on the one they have not believed in?
Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini?
And how can they believe in the one of whom they have not heard?
Tena wamuiteje yeye wasiyemsikia?
And how can they hear without someone preaching to them?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
And how can anyone preach unless they are sent?
Na mhubiri atahubiri vipi asipokuwa amepelekwa?
As it is written,
Kama ilivyoandikwa,
how beautiful are the feet of those who bring good news.
ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Sharing the good news,
Kuhubiri habari njema,
casting the net,
kutupa nyavu,
it doesn't happen alone.
haitokei peke yake.
It involves Christians.
Inahusisha Wakristo.
If you pay attention to these questions,
Ukiangalia maswali kwa umakini,
we're going to find out that there is several people involved in the missions of God.
utagundua kwamba kunatakiwa kuwe na watu kadhaa ambao wanahusika katika kusudi ama kazi ya Mungu.
The recipient of the message,
Wanaopokea ujumbe,
the one who is going to go and preach the message,
yule ambaye atapeleka ujumbe ule,
and those who are going to send the one who is going to preach.
na wale ambao watamtuma yule anayepeleka ujumbe.
Then when we are talking about reaching the world with the gospel,
Kwa hiyo tunazungumzia kufikia ulimwengu na injili ya Kristo.
in this church, God is going to choose those who are going to go.
Katika kanisa hili Mungu anaenda kuchagua watu watakaoenda.
And that person is going to come with the prayers, with the gift to be able to go.
Na huyo mtu anahitaji awe na maombi na awezeshwe ili aweze kwenda.
It's a work that cannot be done alone. It's a work that cannot be done alone.
Ni kazi ambayo mtu hawezi kuifanya peke yake.
It requires the involvement of everybody.
Inahitaji ushiriki wa kila mmoja.
And God is calling everybody.
Na Mungu anamuita kila mmoja wetu.
The time is getting closer
Na muda umekaribia sana
for the second coming of Jesus.
wa ujio wa pili wa Yesu Kristo.
And still there is 3 billion people that have never heard his name.
Na ukumbuke kuna watu bilioni 3 ulimwenguni ambao hawajasikia bado habari za Kristo.
How can his church not be involved in God's mission?
Inawezekanaje kanisa lisishiriki katika kazi ya Mungu hii?
Let me pray for you. Heavenly Father, we want to give thanks for our lives.
Nikuombee. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu.
We want to give thanks for the opportunity to get to know your message.
Tunakushukuru kwa kutupa fursa ya kujua neno lako,
The opportunity to praise your name, to worship you freely.
fursa ya kulisifu jina lako na kukuabudu kwa uhuru.
But I ask you that this morning you give us a challenge
Lakini nakusihi Bwana, leo utupe changamoto.
not to be passive Christians,
Tusiwe Wakristo tuliolala,
but to be able to hear your voice
lakini tuweze kusikia na kutii sauti yako
and to follow you until the ends of the earth.
na tukufate hata ukamilifu wa dahari,
That your message can be heard in every corner of the earth.
ya kwamba habari zako zikasikike katika sehemu zote za ulimwengu,
That your children can understand that everything that you have given to us
ya kwamba watoto wako waweze kuelewa kwamba kila kitu ulichotupa
is to surrender to you and for your purpose,
ni kukitoa kwako na kwa ajili ya kusudi lako,
for the expansion of your kingdom.
kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako.
I pray all of this in the name of your Son, Jesus.
Ninaomba haya yote kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Amen.